Okay, na mpenzi mtazamaji, hao ni baadhi ya vijana wa Kongo waliohukumiwa kunyongwa. Hao ni vijana ambao wanaleta vurugu mtaani Kongo. Ukiwatizama kwa makini, wanatia huruma sana, wanatia huruma, wanajutia kwa yale waliyofanya, lakini sasa muda ndio ushakwenda hivyo, ni too late, haiwezekani hata kusema upewe nafasi ya kujirekebisha tena. Hapo anaingia waziri wa katiba, waziri wa sheria, waziri wa katiba na sheria anaingia. Naam, waziri wa katiba na sheria anaingia, anapokelewa kikamanda hapo. Huyu bwana ni kamanda pia, kamanda kweli kweli, ukimtizama ndo aliyefuatilia, ndo aliyesema jamani, hawa watu wote adhabu yao iwe ni kunyongwa. Japo wapo vijana wengine watakao kwenda kuhukumiwa kunyongwa, wengine watafungwa maisha, wengine watafungwa kifungo cha miaka kadhaa, miaka 10, miaka 5 na kuendelea. Na mpendwa mtazamaji, bado anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali, makamanda wa jeshi, bado yupo anasalimiana na makamanda hapo, anachukua maelezo. Hapa sasa ameonyeshwa vijana wenyewe watukutu, hao vijana watukutu anaongea nao hapo. Hapo anaongea na vijana watukutu. Nye vijana mlishindwa kuishi vizuri uraiani, nafikiri hiyo ndo kazi mliojichagulia na hiyo ndo adhabu mliojichagulia. Hapa hakuna wa kumlilia, jililieni wenyewe, sababu katika taifa letu hatuna vijana wa hovyo kama nyinyi. Shida yetu kubwa ni amani, na mmeshindwa kuilinda amani. Adhabu yenu mtakabiliana na vile mlivyohukumiwa. Hakuna mtu wa kumlaumu hapo. Hapo hakuna mtu wa kumlaumu, sababu mlileta ukorofi. Hawa vijana walikuwa wabakaji, wanabaka, wanapora kwa kutumia silaha mbalimbali, na mbaya zaidi walikuwa wakibaka hadharani, haijalishi ni muda gani, haijalishi ni umri gani wa yule anayebakwa, kwamba wanabaka, wanadhalilisha. Yule mtu anadhalilishwa, mwingine yuko na watoto wake, wazazi wake, lakini wao wanafanya hivyo bila kujali utu wa mtu. Inapofika zamu yao pia, hebu tuwaangalie. Tunajua wapo watetezi wa haki za binadamu watapaza sauti, lakini wao pia walivunja haki za binadamu. Hapa wanatolewa wote kwa ujumla, wanapelekwa sasa huko kukabiliana na adhabu zao. Wanakwenda kukabiliana na adhabu yao. Pita, ingia, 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 ingia ndani, unachelewesha bwana. Naona vijana wamekusha kubali, wamekubali kwamba hapa sasa sisi ni watuhumiwa, sisi tushahukumiwa. Ndio maana ukiona wanatoa bado lugha mbaya, lugha mbovu ndani. Wanasafirishwa baada ya adhabu. Kuna sehemu pia wanapelekwa kwa ajili ya kukabiliana na adhabu walio. Wananchi wamefurahi kweli kweli, wananchi wamefurahi kweli kweli. Watu walikuwa wakiwanyima amani kabisa wamewaiana. Wananchi wamefurahi kweli kweli, wanampongeza mheshimiwa waziri. Waziri naye anaondoka hapa, lakini wananchi wanamshangilia kweli kweli. Hii inaonyesha ni kiasi gani watu walichoshwa na tabia za hawa vijana, sababu ingekuwa hawa watu hawajapenda hii kitu, basi huyu waziri anapoondoka hapa naye pia angezomewa ikiwemo kurushiwa mawe, lakini ukitizama utaona kabisa jinsi watu wanavyomshangilia, wamefurahi, wamefurahi kweli kweli, wamefurahi kweli kweli. Hapo Mheshimiwa waziri naye anaondoka eneo hili, lakini watu wa bodaboda pia wameongoza msafara huu, wanamsindikiza. Ni watu wa kujitolea, ukumbuke kwamba ni watu wa kujitolea. Hawa wa pikipiki sio kwamba ni vijana wa kazi, labda ni watu wa serikali, hapana, ila wamependa, wamefurahi hili tukio. Wamefurahi kweli kweli, wamefurahi kweli kweli.
Huu ni msafara wa Mheshimiwa Waziri anaondoka eneo hili. Msafara wa Mheshimiwa Waziri anaondoka eneo hili. Watu wana amani, watu wamefurahi kweli kweli hapa. Wanaingizwa eneo la gereza sasa hawa vijana baada ya kushuka kwenye nini gari lile kalandinga, sasa wanaingizwa hapa, panga foleni hapo, kila mmoja amefungwa kamba mikononi kwa ajili ya usije wakakimbia. Kukabiliana na adhabu. Wapo wengine ukiwatazama, wengine ni watoto wadogo sana, wapo wengine ni watoto wadogo sana, wapo wengine ni watu wazima, lakini hawa watoto wadogo wamejiingiza kwenye masuala ambayo ya uhalifu hata hayaendani na umri wao. Hayaendani kabisa hata na umri wao, lakini wamejiingiza kwenye masuala haya. Asijui tuseme ni shida ni nini, ni ajira. Sasa hapa wanapakiwa kwenye ile ndege, hapa wanaingia kwenye buti ya ndege, yani maana wanakaa chini ya buti ya ndege wote hapa. Wanaingia chini ya buti ya ndege kwa ajili ya safari. Sasa wanapelekwa huko, gereza liko nje kidogo ya mji. Ndege inafunga buti. Hapo wanaondoka eneo hili, ndege anaondoka, ndege anaondoka kuwapeleka huko kunakotakiwa kukabiliana na adhabu zao. Hawa watu wako juu kabisa, lakini kwa bahati mbaya wamewekwa buti la ndege.